Interview na HEMED PHD. Hemed, vipi?
Bwana poa sana, niambie Mnyamwezi.
Kama kana naona umeng'aa sana Mnyamwezi.
Kawaida si unajua.
Anatusikia kwenye swala la kuvalisha ni nani?
Ah, mi mwenyewe tu kila kitu.
Siku hizi pamekuwa pana mfululizo wa tamthilia nyingi kutolewa. Pia soko la filamu likawa limepotea. Unaona kama filamu itapotea au ni kipindi cha mpito cha tamthilia?
I think ni kipindi cha mpito kwa sababu mengi yametokea ambayo yamesababisha soko la filamu limeshuka, lakini watu wanajipanga. So in no time mi nafikiri vitu vitakaa sawa tu.
Kwa sasa hivi tamthilia inalipa sana kuliko filamu.
Ya, kwa jinsi inavyoonekana na tunapoelekea iko hivyo, lakini naamini vitu vitakaa sawa, alafu filamu zitarudi kwenye market kama zamani.
Tumekuja kwenye uzinduzi wa Infinix S4.
Yeah.
Katika application za simu, application ipi ambayo unaipenda kuliko application zote?
Ambazo nazitumia sana kiukweli ni Instagram, WhatsApp pamoja na kucheza magame.
Inaonekana unapenda sana game.
Napenda sana game kwa sababu muda mwingi mimi ni mtu ambaye huwa nafanya kazi, kwa hiyo nikiamua kurelax napenda sana kuchangamsha kichwa changu na games.
Siku hizi umekuwa huonekani sana kwenye hizi event. Event nyingi zinatokea mjini huonekani. Shida ni kwamba unakuwa na busy kwenye project au ni unaamua kutotokea kabisa?
Sometimes ni maamuzi na kuna sometime inakuwa tu kutokana na hali ya kazi na vitu kama hivyo.
Una urafiki na Jello Rhymes, sivyo?
Sana.
Pia ni kama ni meneja wake na yeye ni mwanao sana.
No, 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 ni mwanangu sana. Yeah.
Siku hizi pamekuwa hatoi project. Tatizo liko wapi kwa Jello Rhymes?
Tunajipanga, ila kwa yeye nafikiri mwezi wa 6 itakuwa mwezi mzuri kwake kwa sababu kuna ngoma anakuja kuachia inaitwa Murder, amefanya MJ Records. Ni ngoma kubwa sana na anamtabiria itafanya vizuri. Kwa hiyo Jelly is coming back, man.
Kupitia ukurasa wako wa Instagram nimeweza kupitia pitia, nimeona kwamba pamekuwa pana picha nyingi za Wema Sepetu kuliko mastaa wengine. Wema ana play part gani kwenye maisha yako?
Ni kazi tu imetokea, tumefanya kazi hivi karibuni ambayo ilikuwa ya pamoja, movie actually ambayo ilikuwa nominated kama movie bora ya mwaka. Vile vile kuna show yetu tuliandaa Arusha, kwa hiyo ilipelekea tukawa tuna matukio mengi. Kwa nafikiri hiyo ndio sababu. Ni mtu wa mwisho ambaye ndo nimefanya naye kazi actually, star mkubwa wa kike. Yeah.
Katika ukurasa wako wa Instagram pia wewe nimeona kwamba picha zimepungua. Unatengeneza mfumo mpya wa muonekano wa akaunti yako au ni uliamua tu?
Actually niliamua kuzipunguza kwa sababu lengo langu ni kufuta zote na kuanza chapter mpya mwezi wa 6 ambapo nitakuwa naanza kurelease ngoma zangu mpya. Kwa sababu mwezi wa 6 naachia ngoma kama 3 hivi. Inakuwa ni ujio wangu mpya, so nafikiri nataka kama kusafisha page, nianze kitu kipya nikiwa na muonekano mpya.
Sasa hivi pamekuwa kila msanii anayetoka anataka awe na manager na manager na manager. Upande wako kipindi unatoka haukuzungumzia masuala ya manager. Ni kwamba upo financial vizuri au uliamua tu kufanya kazi wewe kama wewe?
Kwanza watu wafahamu kwamba manager, real manager anaajiriwa na msanii. Sio real manager anamwajiri msanii au anamwezesha msanii. Kwa hiyo msanii anahitaji mtu ambaye atasimamia tu kazi zake na kuhakikisha kila kitu kinaenda sawa. Kwa hiyo it's not kwamba mimi labda financial najiweza sana, hapana. Ila sijapata mtu ambaye naona sahihi wa kunisimamia. Kwa hiyo ndio maana vitu vingi nimekuwa nafanya mwenyewe. Sijui umenielewa? Yeah, kwa hiyo tangu nimeanza sanaa mpaka nimefika hapa sijawahi kuwa na usimamizi wowote, kila kitu nakiendesha mwenyewe. So
Kupitia haya mashindano ambayo yanatokea kama tuseme Bongo Star Search, Tusker Project Fame, wasanii wengi ambao wanashinda au wanakuwa kwenye zile top 5 wakirudi kwenye maisha ya kawaida wanakuwa wanapotea tuseme.
yeah.
Hii ni sababishwa na nini? Kule mkiwa kwenye kampeni mnabebwa sana, promotion inakuwa nyingi, kona unapotoka promotion inakuwa hamna, au tatizo liko wapi?
Mimi nafikiri ni akili tu ya mtu kichwani, kwa sababu kama mimi sikushinda, mbona nimerudi afu nimefanya yangu na mpaka leo hii nipo nakuwa respected, moja kati ya waigizaji wakubwa, msanii mkubwa, nimetengeneza legacy yangu, HEMED PHD brand kubwa. Mimi nafikiri mwisho wa siku ni wewe mwenyewe unajichukuaje kutoka pale kwenda another step. So yeah, I made my own run, mwisho wa siku nimenifikisha hapa. Kwa hiyo kama mtu utajichukulia poa, utabweteka, nafikiri mwisho wa siku na wewe utadisappear hivyo hivyo. So it's all about how you hustle, man.
Hapa kati palikuwa pana comment ya Mr Blue Baisa. Akasema kwamba yeye kipindi wasanii wenzake wanafanya show anakuwa anawasifia, lakini yeye mrejesho anakuwa mdogo. Je, Mr Blue katika show zako umezifanya alishawahi kukupa comment yoyote na comment hiyo ilikuwa ipi?
Yeah, of course, kwa sababu ni mtu ambaye nishafanya naye kazi, ishatokea tushafanya show baadhi ya sehemu.
Ni mtu ambaye namheshimu sana na actually ndo msanii ambaye namkubali zaidi Bongo, hakuna mwingine. So tunaheshimiana sana, always huwa ananipa positive comments pale tunapokutana mzee. Yeah, salute sana kwa Baisa.
Kwa unataka kudhihirisha jamii kwamba Baisa ndo msanii bora kwako kwa mwaka huu.
Kwangu, yes, wa muda wote.
Oh, kwa muda wote. Katika nyimbo ipi ambayo unaipenda Mr Blue?
Nipo.
Nipo hivi ndo ngoma kali.
Nipo, nilikwepo na nitakwepo.
Noma sana.
Bonge la bahati imekuwa pamoja nao, ila tu hawanipati, still niko juu yao. Kipaji wala sijajipa mimi, mpaji ndo kataka niwe mimi. Majungu fitina somina wanashega kwa hizo vesi na vovina ndo madem zao na mega. Afu na wamega kweli mjomba.
Kuna kipindi cha nyuma nilisikia taarifa kwamba ilifikia kipindi ulikuwa unalala mademu zaidi ya wanne.
Ah, hizo stories za zamani, sasa hivi nina mke nini na watoto, sitaki kuzungumzia sana. So shout out kwa baby mamas wangu wote. Holla at your boy.
Pia turudi kwenye soka, maana naona kwenye una post, una comment sana kwenye mitandao ya spoti.
Yeah.
Ni mpenzi sana wa NBA pamoja na Real Madrid.
Yes. Yes.
Muonekano wa Real Madrid msimu ujao unaona vipi hapo Zizou amerudi?
Ni hatari fire. Tunachukua vyombo vyote, makombe yote, Zizou yule pale.
Cool.
Kwa hiyo hilo sio swali la kuuliza. I think we are coming back for our thrones mzee. Yeah.
Asante kwa muda wako.
Respect sana.